Sherehe za Yanga, nazungumzia kilele cha wiki ya mwananchi ambazo ziliweza kuweza kukamilika. Kwanza pongezi kwao kwa kuweza kukamilisha sherehe hizo siku ya jana, lakini pia ushindi ambao walifanikiwa kuweza kuupata dhidi ya Aigle Noir ya kutokea pale nchini Burundi na kuweza kuichapa mabao 2-0. Yapo mambo mengi zaidi ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo huo, ama yote tuseme ambayo yalijitokeza kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini kati ya yote 10 nitakufahamisha hapa kwa msaada wa Ali Kamwe kwa jinsi ambavyo ameweza kuweza kuyaandika ama kile ambacho amekiandika. Nitakufahamisha kati ya yale yote ambayo yalijitokeza, basi nitakumegea 10 ili uweze kujua pia ama kuweza kufahamu. Kama hukushuhudia ama hukuwa sehemu ya sherehe hizo, basi unaweza kujikuta tayari na umeingia kwenye hiyo sherehe, lakini japokuwa imeshakwisha kuweza kupita, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Lakini ruksa kuweza kushana rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram unaweza kutufollow huku kuendelea pia kuweza kupatiwa updates na taarifa zetu nyingine mbalimbali kwa urahisi zaidi. REALBOY EVA Eva Real Boy Eva ndo mimi hapa. Unaweza kunifollow pia au kunimention kwenye Instagram pia pamoja na Twitter. Mambo mengi sana yaliweza kujitokeza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Aigle Noir, lakini niseme mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kuonekana pia katika siku hiyo ya Mwananchi ama katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Ali Kamwe ameandika na mimi nafikisha kuja kwako ama nakuletea uweze kufahamu kuhusiana na yale ambayo yaliweza kuweza kujitokeza. Tuanzie wapi? Tuanzie juu kwenda chini ama chini kwenda juu? Sawa, tuanzie na namba 10. Jambo la 10 ni Carlinhos. Kama inakuja kama inakataa, na ana vitu hatari mguuni, lakini bado anaonekana hajazoea vyema mazingira ya Yanga. Nampa muda kidogo Carlinhos kwa jinsi ambavyo aliweza kuweza kukifanya ama kile ambacho kiliweza kuonekana. Jambo la 9 ni Metacha Mnata ni golikipa mzuri, lakini Shikalo ni kipa wa kimataifa akizungukwa na timu bora, ni rahisi kuona ubora wake uliowatikisa wa Kenya. Ni Farouk Shikalo dhidi ya Metacha Mnata. Jambo la 8, Michael Sarpong ana kasi, nguvu na jicho kali la goli, bado anatakiwa aboreshe movement zake katika eneo la mwisho ama anapokuwa katika eneo la mwisho. Fahamu ni mshambuliaji, kwa hiyo hayo maeneo takiwa kuweza kukaa vizuri ama awe fiti zaidi. Na jambo la 7 ni Mukoko Tonombe, bado nahisi kuna silaha ameificha kwenye begi lake la ubora. Muda mwingi alikuwa anatembea kwenye kivuli cha Feitoto kwa namna ambavyo alikuwa akicheza Mukoko Tonombe. Kwa hiyo bado kuna vitu amevificha na tutarajie kuweza kuviona kwenye siku za usoni. Jambo la 6, kumbuka tumeanzia 10 na tunaenda juu, maana tunaenda kwenye namba 1, na hili ni jambo la 6, ni Tuisila Kisinda. Kitu cha kipekee kutoka kwake, anatoa burudani akiwa kwenye mwendo. Acha tumsubiri kwenye mechi za ushindani zitakapokuwa zimeanza ama Yanga watakapoanza kuweza kucheza mechi za ushindani, na tulinganishe na kile ambacho tutakuwa tukikishuhudia ama kile ambacho atakuwa akikitoa. Jambo la 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, beki bei ghali, beki akili nyingi, na alikuwa mtulivu sana hasa kwenye kutoa timu kwenye pressure kutoka eneo la nyuma ama kutokea nyuma, maanake ni kwamba kwenye lango lao Yanga kwenda kwenye lango la wapinzani ambao walikuwa wanacheza nao kwenye mchezo siku ya jana. Jambo la nne ni Shomari Kibwana, Yasini Mustafa ni kama walipania hili tukio. Performance nzuri ama kila ambacho wameweza kukionyesha ni kitu kizuri, lakini pia walishindana kuweza kumwaga maji mpaka Dawasco wakanuna. Tunachosubiri pia kwao ni mwendelezo wa ubora wao baada ya kile ambacho tumeweza kuweza kukiona ama kile ambacho wameweza kuweza kukionyesha mpaka Dawasco kama wameona gere hivi kwa kile ambacho walikuwa wakikifanya katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na pia Kibwana Shomari nimeona watu wengi sana wamemsifia ama wamepata sifa nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali, hasa wataalamu wa masuala ya soka wameonyesha kuweza kuvutiwa na kile ambacho amekifanya Shomari Kibwana. Jambo la tatu ni maona nyota wengi wapya kwenye kikosi cha Yanga, ila ubora wa Feitoto ni wa kimataifa haswa, na hitaji siku zaidi ya tatu kuweza kumwelezea kwa kile ambacho amekifanya, na niweke wazi kwamba Feitoto alifunika sana ama aliweza kuweza kufanya maajabu yake katika mchezo huo, na tutarajie pia ama anatarajiwa kuweza kuendelea kuweza kufanya vizuri zaidi ama mengi zaidi kutoka kwenye miguu yake. Na unafahamu ni miongoni mwa mchezaji aliyepewa kandarasi ya muda mrefu zaidi kuweza kuitumikia Yanga, miaka 4. Sidhani kama kuna mchezaji mwenye mkataba mrefu kama Feitoto. Kwa hiyo bado yupo sana Jangwani, tuendelea kuweza kuiona ile burudani kutoka katika miguu yake. Jambo la pili ni kuhusiana na mwanajeshi wa jeshi la anga, mwenyewe anajiita Konde Boy, mjeshi Harmonize, ambaye amezua gumzo ama alikuwa ni gumzo. Harmonize ambaye tofauti yake na wasanii wengine wanaotamani kuwa Diamond, lakini Konde Boy anaipenda sana kazi yake, anaumiza sana kichwa kuwa bora. Hongera sana kwake kwa kile ambacho aliweza kuweza kukifanya. Baba yake anasema kwamba ajali kazini, amzungumzia Diamond Platnumz kwa kile ambacho kiliweza kuweza kutokea, lakini yote kwa yote amefanya vizuri pia, ama alifanikiwa kuweza kuinogesha siku hiyo ya wananchi na wenyewe walifurahi. Nina imani kuhusiana na hilo. Kwenye mambo 10, jambo ambalo linakamilisha ni jambo namba 1 ambalo ni kuna Yanga moja tu duniani, na kuanzia mpangilio wa matukio ndani na nje ya uwanja, hili ni tamasha bora zaidi kwa mwaka huu hapa nchini. Hongera sana kwa uongozi wa Yanga. Hayo ni mambo 10 ambayo yameweza kuweza kujitokeza. Yalikuwa mengi zaidi, lakini yale ambayo tumeonelea kwamba tuyafikishe kwako ni hayo 10, kwa msaada mkubwa pia wa Ally Kamwe. Big up sana kwa kuweza kufanikisha kuhusiana na hili. Mtazamo wako ni upi? Yaache maoni yako. Kutakia siku njema, lakini pia nikutakia wakati mwema.